Wingu la huzuni limewavamia walimu, wanafunzi na jamii nzima ya shule ya upili ya wavulana ya Shiners huko Gilgil katika kaunti ya Nakuru baada ya mwanafunzi wa kidato cha 4 kuuawa kwa kudungwa kisu. Kulingana na taarifa ya polisi, mwanafunzi huyu alidungwa kwa kisu kunako usiku wa Jumamosi ya tarehe 9 mwezi Novemba na wenzake ambao walisema kwamba alikuwa ameharibu mali yao.
There was noise. We had to run to the dormitory side to go and see what is happening. So by the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Gilgil, Winston Mwakio, wanafunzi wanne hawa walikuwa wamefukuzwa shuleni kwa utovu wa nidhamu na hatimaye wakapewa nafasi ya kuja kufanya mtihani wao na baadaye wakapata mali yao ikiwa imeharibiwa na kuuliziwa wakaelezewa kwamba ni mwanafunzi huyo aliyeharibu na hivyo basi wakamchoma kwa kisu na kumuua.
We had to organize our private means of taking the boy to the hospital. So we rushed the boy to PGH, Provincial General Hospital Nakuru, but the boy lost his life on the way.
Ni kisa kinachojiri huku mitihani ya kidato cha 4 ikiendelea, wito ukitolewa kwa walimu na wasimamizi wa shule kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni, ndugu jamaa na marafiki wa mwanafunzi huyu wakizidi kuomboleza kifo chake na kueleza kwamba alikuwa ni mwanafunzi aliyetia bidii masomoni na kwamba familia ilikuwa na matumaini makubwa kwa mwanafunzi huyu.
Teacher waone venye wataweka security, wachunge watoto vizuri hadi siku yenye watamaliza mtihani. Kama kutakuwa na uwezekano gari sikuje mpaka hapa, kila mtoto aambiwe fuata njia ya kwenda kwenu. At least hata sisi tujue kuna security kwa watoto wetu.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Nairobi.